Karibu Ushanga TV, kituo chako pendwa kabisa, kituo bomba kinachokuletea matangazo ya kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Unaposikia sauti hii bana, habari bomba za kimichezo, habari sahihi unazipata hapa. Unachotakiwa ukifanya ni nini? Ni kusubscribe, kukomenti pamoja na kushare. Hapo utakuwa umemaliza kabisa. Msikilizaji kwetu.
Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Ushanga TV kwenye kituo chako bora kabisa ambacho unajipatia taarifa nyingi za kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Usisahau tu kusubscribe kwa channel yetu Ushanga TV, comment na ushare kwa watu wengi watakofanya jambo la maana kabisa mtazamaji wetu. Na usisahau kunifuatia kwenye mitandao ya kijamii Instagram natumia kama Hussein Ushanga 28, unanipata kizuri kabisa. Facebook na TikTok napatikana kiivo Hussein Ushanga 28, unanipata kizuri kabisa. Bwana, hichi kituo chako kinakuletea taarifa nyingi kuhusiana na michezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo hii hapo kulikuwa kuna sakata la AZIZ Ki. AZIZ Ki aliuzwa na Yanga Sport Club au tuseme alitolewa kwa mkopo na Yanga Sport Club kuelekea Wydad Casablanca ya kule Morocco. Na Wydad Casablanca pia ilikuwa inahitaji wachezaji wengi kuelekea kwenye World Cup Club ambazo mashindano yalikuwa yanafanyika kule Marekani. AZIZ Ki aliondoka Yanga kwa sababu Wydad walikuwa wanamtaka na Yanga na Wydad waliwekeana mkataba ambao makubaliano ambayo yalikuwa yani ulikuwa ni mkopo, lakini AZIZ Ki kama angefanya vizuri zaidi, kama na kocha angeridhishwa na kiwango chake, maanake walikuwa wanamsajili moja kwa moja, na mkataba wao ulikuwa kabla ya tarehe 10 mwezi wa 7 anatakiwa hela hiyo imelipwa, na kama hela ikiwa haijalipwa AZIZ Ki atakuwa rudi kwa timu yake au atafute timu nyingine ambayo anaweza kwenda, kwa sababu kama ile haijalipwa maana yake kiwango hakijalizisha. Kwa hiyo AZIZ Ki amesaini mkataba wa miaka 2 na Wydad Casablanca, na Wydad Casablanca wametuma barua kwa Yanga Sport Club ku cancel ule mkataba ambao ulikuwa unasema kuwa ameuzwa kwa mkopo, lakini raundi hiyo imekuja na barua ambayo inataka kabisa wamnunue moja kwa moja AZIZ Ki aende Wydad Casablanca akaitumikie. Wameona na kitu cha ziada ambacho anaweza akawasaidia kuelekea msimu ujao. Na mpaka AZIZ Ki kuna nia, kwa sababu Morocco wenyewe ni Morocco wenyewe wana kanuni, wachezaji wa kigeni wanatakiwa watano tu kwa timu. Kwa AZIZ Ki ni miongoni mwa wachezaji ambao waliohitajika zaidi na Wydad, ndio maana wamembakiza, kwa sababu ukiangalia wachezaji ambao walikuwa wanacheza kwenye FIFA World Cup walikuwa wachezaji wakubwa, wachezaji wengi ambao wana kipaji, lakini AZIZ Ki ni miongoni mwa wachezaji ambao wamebaki. Kwa hiyo Wydad walikuwa wanamtaka na wamefanikiwa kumpata kuelekea msimu ujao. Kwa tutegemee au tuone AZIZ Ki akikipiga kwa Wydad Casablanca pale Morocco akicheza vizuri kabisa kuelekea msimu ujao. Kwa Yanga sasa hivi wanatakiwa watafute namba 10 ambaye ni mzuri, ambaye anaweza ambaye ni pasa kama alivyokuwa, yani ni pasa kama alivyokuwa AZIZ Ki, ambaye anaweza kupiga pasi ya kuvunja vunja na kusababisha magoli, au pasi ambazo zinaleta magoli, au namba 10 ambaye anaweza kufunga kama alivyokuwa AZIZ Ki. Watafute mbadala wake. Yuko Chama, lakini watafute mtu ambaye anaweza akashindana na Chama kwenye hilo eneo. Kwa hiyo leo tarehe 8 ni mchezaji rasmi kabisa wa Wydad Casablanca, sio tena yuko kwa mkopo, lakini ni mchezaji rasmi kabisa. Mkataba wa miaka 2 ataitumikia mpaka 2027 Wydad Casablanca AZIZ Ki.